Ina kazi yake. Bwana ni Roho. Kama ni mwiko ina kazi. So ukikosa mwiko unaweza pika ugali na shuka. Yeah, so mwiko ni ya muhimu sana ikiwa kwa nyumba na ina kazi yake, na hauwezi kuidharau. Amen. Hauwezi kuidharau ama useme ya kwamba hii kikombe, Bwana ni Roho. Hauwezi kunywa chai na kibuyu ati ushike thermos hivi ati uanze kunywa chai. Hapana, lazima utumie kikombe. So unaweza dharau kikombe useme ya kwamba hii kikombe hainaga kazi hapa, hadi sisi hapa tunakunywaga chai na thermos. Tukiingia hiyo nyumba tutasema huku kuna wendo wazimu kadha wa kadha hapa. Bwana ni Roho. Amen. Unapika chakula na nini? Na sufuria. Unaweka kwa sahani unakula. So sahani ni ya muhimu, iwe ni ya plastic, iwe ni ya chuma, Bwana ni ya muhimu. Lakini huwezi sema hata ukikula chakula kwa sufuria. Amen. Unajua ya kwamba kuna watu wengi sana wanapenda kula chakula kwa sufuria. Hawangojei iwekwe kwa sahani. Wanataka tu waianzie tu hapo. Kwanza wamama wakiwa jikoni inaanzia hapo. Lakini mama akituambia kwamba kila mtu achukue kijiko, uanze pande hii na mwingine pande hii, na tuko kwa sufuria, ndio tuko na kurukia ndio mbele. Yeah? So sahani ikiwa hapo ya muhimu, na hauwezi tumia kikombe kukula chakula, utatumia sahani na kijiko. Naongea habari ya chombo. Amen. Na Biblia imesema ya kwamba katika nyumba yote kubwa havimo vyombo tu vya gold and silver. Hiyo ni vitu habari za kuheshimika. Kuna mtu hapa wa mama sana sana, na ndio unaoneka kuna kabati imewekwa hapa, kuna vikombe zinawekwa hapa, na unasikiaga mama akiambia watoto hata mzee, hiyo vikombe ni itatolewa wakati wageni watafanya nini? Watakuja. Mimi ukisema hivyo kwangu tutakosana. Na ambiaga mke wangu, haleluya, the first person wa kutumia kila kitu katika nyumba hii. Amen. Wewe unawekea wageni haujui watakuja lini. Na ukiitoa hapo wakora kanisa ya gisikia hapa sio vile. Bwana ni roho. Kwanza wale hawatoaki fungu la kumi, Bwana apewe sifa. Unaweza weka vikombe hapo kwa sababu hautoaki, inaanza kuvutikia hapo. Oragia ndorora vikombe hapo. Na ni wewe tu kuna mahali umekosana na Mungu. Akasema wacha nipasue mara pili hii, afanye makelele kidogo, alafu tuendelee. Bwana apewe sifa. So hiyo vyombo unaweka kwa kabati ni ya muhimu sana kuliko ile umeweka kwa jiko. Mundu akoragwo na kĩa mabati riko, no mũgeni oka gĩakaru. Bwana ni roho gĩkaru. We msiwekee wageni, mnajua siku ile watakuja. Tumieni vitu katika hiyo nyumba katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. So ni kusema ya kwamba kila chombo katika hiyo nyumba ni cha muhimu sana sana sana, and you cannot ignore any vessel in that house, kwa maana itatusaidia. Tuingie katika nyumba la Bwana, kwa maana hii maandiko ikiongea hivi inaongea habari ya nyumba la Bwana. Bwana ni roho. Katika nyumba la Bwana tuna vyombo tofauti, na njia ingine tuna vipawa tofauti katika nyumba la Bwana. Bwana atukuzwe. Kuna waimbaji, kuna intercessor, kuna watu wa kusimama ushers, kuna watu wa madhabahu, kuna viongozi. Haleluya. Na kuna watu wa kuangalia ofisi ya mchungaji. Amen. Na kuna manabii, kuna watu wa kutabiri, kuna wa kutafsiri, kuna watu watakuja na ufunuo. Hiyo yote ni somo imebeba hizo vipawa. Bwana wetu ni sana. So kila mtu na kila somo ni cha muhimu sana katika nyumba la Bwana. Bwana wetu ni sana. So useme ya kwamba I'm a prophet. Unajua ya kwamba manabii huwa wanaogopwa sana, kwa sababu akianza kutabiri muonane hivi, unaweza ona kana kwamba ataona moyo wako. So kuna kuogopa, na yeye kwa kukosa Elewa. Mwathani arogocwo. Bila mwimbaji hawezi kukamilika akiwa mnabii. Bwana pesa. Lazima mwimbaji awe hapo, lazima intercessor awe hapo, ndio hiyo kitu ikamilike. Lakini ukisema ya kwamba hakuna mwingine hapa anastahili kunena, I'm a prophet. Amen. Na uogope manabii. Haleluya. Manabii wasiokuwa na roho wa Mungu wanakuwaga na ujanja sana. Amen. Mnabii anaweza kukuangalia hivi. Amen. Na akusome. Kuna mtu mmoja kwetu kanisani mahali nilizaliwa, walikuja, walikuwa manabii, wana pesa, walikuwa manabii, lakini juu ni mimi nilikuwa ninagawa madhabahu, kuna mtu nilikuwa nimepea na sikuwa ninajua amefanya dhambi. Haleluya. So na hawa manabii walikuwa wamekutana mahali na wanajua huyu mtu, na wakapanga na wakajua ni yeye ataongoza, na wakapanga akisimama hapo unabii utoke. Amen. So wakati alisimama akaanza kuongoza, ikifika ni wakati wa kusikiza roho wa Mungu, manabii waliinuka, wakainuka, wakaanza kuongea juu yake, lakini si kwa Roho Mtakatifu, ni kwa mipango ya jana. Walipanga, wakakaa, wakafanya, wakasema vile tutafanya on Sunday. Haleluya. Na mtumishi wa Mungu our Reverend alikuwa na hekima kubwa sana. Bwana sana. Aliposikia hivi akasikia ndani ya roho akiambiwa ya kwamba hakuna unabii hapo. Alisimama akawaambia, ondoeni ujinga hapa. Najua mlikaa chini na mkaongea na mkapanga, wote walinyamaza. Amen. Nikiona kuona vile ya hata hivi. Because unaweza ongea na watu mkuje utabiri hiyo maneno mliongea huko. Na tuseme tu ni roho wa Mungu anaongea hapo. Na hakuna roho. Bwana pesa. So kila somo ni cha muhimu. Kimebeba kitu ndani ya moyo. Bwana wetu ni sana. Wewe umebeba kipawa cha kuimbaji. Mimi siwezi kuimba, naweza tu kuhubiri. Na kuna mwingine hapa ni intercessor. Hauwezi kuignore yule ambaye anaomba dakika 10 na wewe unaomba kama saa 5. Bwana wetu ni sana. Kila mtu ni wa muhimu katika nyumba la Bwana, kwa kuwa yeye ni somo. Haleluya. Na ndio niseme ya kwamba Mungu anawajua walio wake. Hata kanisani Mungu tunapokutana anajua walio wake, kwa maana tunakutanaka watu aina nyingi sana, lakini tukitoka kwa ile mlango ndio tunajua huyu mtu alikuwa wa Mungu ama si wa Mungu. Haleluya. Kulingana na vile sasa unaanza kuongea. Unajua ukitaka kujua mtu ya kwamba ni wa Mungu ama alikuwa kanisani anasikiza Mungu, wewe sikiza tu akitoka pale kwa mlango, utaelewa kama huyo mtu ni wa Mungu kulingana na ile maneno ataongea. Bwana yetu apewe sifa. Najua sitaki kusoma sana hapo, nataka tushike pointi kadhaa mahali hapa katika jina la Yesu ndio tuweze kuelewa. Na sisomi kitabu kingine, tutaangalia hizo point. Kwa hiyo verse 19 and 20 and 21. Bwana yetu belong to him. Hata sasa tukisema tumeokoka, but only God knows walio wake ni akina nani. And that's why we cannot judge anybody katika dunia hii. We have no power to judge anybody. Bwana yetu apewe sifa. Mungu ndiye mwenyewe anajua watu walio wake. Mwathani arogocwo. So ni kusema ya kwamba kama Mungu anajua walio wake, anajua the faithfulness ya kila mtu. Bwana pesa. The faithfulness. Naongea point number one. God knows those who belong to him. Bwana ni anajua uaminifu, ile vitu Mungu huwa anaangalia kwa kila somo na ile vitu Mungu anaangalia kwa watu walio wake. Ndio tuseme ya kwamba wewe umekuwa wa Mungu, number one, faithfulness. Hallelujah. You must be faithful. Lazima uwe mtu wa kuaminika kwa kila jambo. Mwathani arogocwo. On Friday, ni Thursday nilikuja CONFERENCE mahali hapa. Nilipata mhubiri wa Mungu akihubiri hapa about faithfulness. Na akaongea sana habari ya kuaminika. Kama wewe hauwezi.
Kuwa mwaminifu. Mungu hawezi kukupatia kitu ubebe ndani yako. Bwana ni roho. Labda shetani aweke vitu zingine because you are a vessel. Aweke vitu zingine hapo waanze kubeba hapo, lakini si ya Mungu. So Mungu huwa anaangalia the faithfulness ya mtu ndio aweze kukuaminia kitu, aweze kuweka vitu ndani ya moyo wako ndio uweze kubeba zisaidie katika mwili wa Kristo. Hii vitu yote ni ya kusaidia mwili wa Kristo, sio ya kujisaidia wewe mwenyewe ama kujifurahisha wewe mwenyewe. Bwana wetu apewe sifa. Na Mungu anaelewa the stubbornness of every vessel. God knows your obedience. Anajuanga utiifu wako. Kama wewe ni mtiifu, anajua ya kwamba your heart, anajua hata moyo wako. Bwana atukuzwe. In verse 19, God knows those who belong to him because all of us we are the vessels of God. Bwana atukuzwe. Na kila chombo kina kazi yake. Haleluya. Ninaenda tu hivyo nikikimbia. Bwana yetu ni sana. Uandike in John chapter 10 and verse 14. I am the good shepherd. I know my sheep and my sheep knows me. Bwana apewe sifa. Hiyo ni verse ya kusupport. Hiyo verse 19. Bwana apewe sifa. Because God knows walio wake. So tunaisupport na kusema ya kwamba I am the good shepherd and I know my sheep and my sheep knows me. Bwana apewe sifa. So Mungu anajua walio wake na kondoo zilizo zake zinajua yeye. Bwana atukuzwe. Okay, wewe unajua Mungu wako? Unajua Mungu wako hakika? Vile anafanya katika maisha yako. Do you know your God? Bwana atukuzwe. So inasema ya kwamba make sure ndio wewe ukae vizuri na Mungu. Make sure your relationship with God is genuine, not just outward in appearance. Bwana ni roho. Unajua how you appear, tunaweza sema ya kwamba ati wewe ni wa Mungu. Bwana ni roho. Tunaona vile watu huwa wananyenyekea wakati wako kanisani, wanaingia hivi. Kuna mahali tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunaingia hivi. Tunanyenyekea kimwili, lakini moyo uko mbali sana na Mungu. Amen. Unanyenyekea hivi vizuri, unaingia kwa kanisa, unapiga magoti vizuri. Unaendelea vizuri. Kanisa ikiisha hivi, unatoka nje, unapata yule alikuwa kanisani ndiye yako na sigara ile kubwa. Haleluya. Ndiye anaongea vile anataka. Ndiye anatukanana. Unashindwa. Hii appearance yake before God ilikuwa tu ni ya mwili, lakini moyoni, unajua watu wengi huwa wanasema ya kwamba Mungu anaangalia nje. Mungu anaangalia moyo. Amen. Mungu anaangalia moyo. Aone ya kwamba hivyo unasema unanipenda. Nataka nijue kama unanipenda. Lakini mwingine anajinyenyekesha tu hapo kimwili. Bwana wetu ni sana. Let your relationship with God be a genuine. Vile unakuja kanisani, vile unakuja mbele za Mungu, wacha iwe ni hivyo katika moyo wako. Bwana wetu apewe sifa. Number 2, we must depart from unrighteousness. Verse 19 hapo ni verse 19 hapo B, kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. So a good vessel, for you to become a vessel of honor, you must depart from unrighteousness. Bwana ni roho. Lazima uache uovu, uachane na maovu kama unataka kuwa chombo cha kuheshimika. Kwa maana maandiko inasema kuna vyombo vya kuheshimika na vingine si za kuheshimika, si za kuheshimika. So ndio wewe uwe chombo cha heshima, lazima uache maovu. Na maovu ni aina nyingi sana, sitaki kushika hapa nikiexplain. Bwana atukuzwe, because of our time. Bwana ni roho. But ndio uwe a good vessel, a vessel ambaye ni ya kuheshimika. Hapo pia inasema kila alitajaye. Si kila mtu mahali hapa anasema Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu anataja jina la Bwana. So kama unataja jina la Bwana, Uovu iondoke kwako. And the Bible says you must depart. Amen. Depart from unrighteousness. Amen. Let us support that verse. Hallelujah. In Isaiah 52 and verse 11, inasema, "Depart, depart, go out from there, touch not unclean thing." Bwana ni roho. So touch not unclean. So nini inagusaga vitu ambazo ni mbaya? Si ni mikono. Na kuna vitu mbili Mungu huwa anaongea sana kwa Bible. Takasa mikono yako, safisha moyo wako. So mikono ni ya muhimu sana mbele za Bwana. Kwa maana ndio inagusa, ndio unainua mbele za Bwana. So touch not unclean, depart from any unrighteousness thing katika maisha yako. As a Christian, haleluya, kama unataka kuheshimika, lazima uachane na maovu. So kuanzia leo, matusi, matukano, moyo baya, tisho baya kwa Wakristo ni marufuku. Haleluya. Kwa Wakristo hiyo kitu ifanye nini? Ukiona mwenzako muone kama ndugu yako na dada yako, na umuone kama chombo cha Mungu kimebeba. Haleluya. Ujue kwamba kile amebeba sio kile wewe umebeba. Amen. So let us respect one another. Mwathani arogocwo. Hallelujah. We must turn away. Amen. Some few things we must turn away. Depart from bitterness. Si, unajua kwanza bitterness ndio inakuwaga kubwa sana. Ni vile tu sina wakati wa kuelezea moja kwa moja. But ukishika jina bitterness ile iko na Wakristo, ushungu ndani ya moyo. Kuna mwingine ako na ushungu ya mzee, kuna mwingine ako na ushungu ya watoto, kuna mwingine ako na ushungu ya marafiki, ushungu hata ya familia. Kuna mwingine ako na ushungu hata ya mzazi wake. Bwana wetu apewe sifa. Kuna mtu mmoja kutoka Qatar alinipigia simu vile naendaga live on Facebook, akanipigia simu akanielezea vile hawaongeleshani na mama yake, anamdharau, anamshukia. Nikamwambia jambo moja, huyo mama ndiye alihusika akakuleta duniani. Bwana atukuzwe. So hiyo bitterness uko naye, lazima kwanza uiondoe ndio ubarikiwe ukiwa huko, na ufanye uhusiano wako mzuri na mama yako. Bwana yetu apewe sifa. So let us depart from bitterness. Hata Wakristo wale tuko kanisani, tuondoe ushungu ndani yetu, ndio uwe chombo cha kutumika na Bwana, uwe chombo cha heshima utumike na Bwana. Mwingine amekaa hapa kwa miaka, unashindwa, wengine wanatumiwa na Bwana na mimi nimekaa hapa, kwani situmiwi na Bwana? Kwani Mungu anijui? Anakujua, lakini anangojea hiyo moyo wako, kuna vitu vingine imechanganya huko, uondoe, na wakati utaondoa, utaona mambo yakianza kufanyika kwa maisha yako. Bwana ni roho. Mambo mengine inaleta delay ya kuinuliwa kwako, lakini kuna mwingine anaweza ingia hapa akae miezi 5, uone ya kwamba ameanza kusimama hapa, ushindwe, mimi nimekaa miaka 2 sijawahi simama pale. Tofauti ni nini? Ni moyo, kile umebeba ndani ya moyo wako. So depart from bitterness. Bwana apewe sifa. Depart from immorality. Kanisani tuko na watu wanafanya mausherati katika nyumba la Bwana na wamejificha tu huko, kwa maana hakuna mtu anaweza kukuuliza. Haleluya! Na hakuna kitu ya kupima. Tuseme ya kwamba huyo ameingia leo, huyo amefanya usherati jana. Mbona hatuna hiyo kitu ya kupima? Lakini mkikuja sote tunawahubiria, but Mungu anajua walio wake. Bwana wetu apewe sifa. So number three, depart from pride. Amen. Ujaiona mtu ameinuliwa, amefikishwa kiwango na Mungu, hata salamu kwa watu wengine inakuwaga sasa. Haleluya. Wewe kwanza wacha mtu anunue gari. Anunue gari. Wala ni roho. Mimi huwa ninashangaa, unaona mtu amekuja kanisani kama bati. Ameomba, amebarikiwa, amenunua gari. Alafu wakati ameona gari, anasema ya kwamba this is not my church. And this is not my standard. Bwana atukuzwe.
Kwanza nikisikia ukisema hivi unaenda na huko kabisa. Amen. Vile tumelia hapo, tumeomba, tumekuwekelea mikono, tumeita Mungu, umekuwa wa kwanza kubarikiwa na gari. Alafu unasema this is not my standard. Kanitha wa mabati ugakuhe ngari. Alafu ukoiga hiki ti kiwango gyaku, unaenda zile kanisa za mawe zile kubwa. Haleluya. Mnakosa hiyo inaitangwa maringo. And pride becomes before a na Mungu anashukia watu wa maringo, lakini wanyenyekevu anawainua. Haleluya. Tuondoe maringo. Bwana apewe sifa. Hata ukitabiri Sunday moja ama mbili, wacha kuona mwingine juu hatabiri, ati kusema hiyo kanisa ni nini, ama wewe ni kiongozi mkubwa wa praise and worship, mpaka siku moja unatesa mchungaji, unatesa kanisa la Bwana, unasema wacha nione vile watasema, wacha nione vile watafanya, na ni maringo tu kidogo tu, na ni kipawa tu cha uimbaji, umeaminiwa tu na Mungu, unatesa kanisa la Bwana, unatesa watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Unajua kuna dada moja alikuwa mwimbaji mkali sana, alikuwa anaongoza kanisa, anaongoza kanisa. Haleluya. One Sunday akasema ya kwamba sitaenda kanisani, ndio nione vile huwa hawa watu wananibeba. Wacha nikwambie, nyũngũ ya Ngai ndĩagaga kĩ. Haleluya. Alikaa nyumbani, lakini wakati ilifika kanisani watu wakashindwa, sasa mwenye kutuongoza ako wapi? Acha nikwambie, Mungu ni nani? Aliinua Mturkana. Haleluya. Aliinua Mturkana, hajui Kikuyu, anajua Kiturkana. Alimuinua akamweka nyimbo za Kikuyu, akaongoza Kikuyu, na mpaka wa leo huyo Mturkana anaongeaga Kikuyu. Bwana pesa. So ndũngĩhenia Ngai. Haleluya. Ati tuseme ate mimi ndiye natabiriaka huko, acha nione. Atainua mtoto. Mimi nishawahi ona mama ameinuliwa na Mungu tukiwa kwa conference. Bwana apewe sifa. Ameinuliwa na Mungu, anapitia juu ya watu akiwa amebeba mtoto kwa mgongo, anapitia juu ya watu akisema ya kwamba tiga kutegeka, tiga kutegeka. Hata hakuna mtu amemshika. Amen. Na ni wao Mungu ameshuka, ameinuliwa, amepelekwa juu. Haleluya, mpaka pale mbele. Alafu wewe ulete malingo yako hapa. Nishawahi ona hata Mungu akitumia mtoto kwa mgongo, anatoa unabii na utafsiri unatolewa. Haleluya. So ndũngĩhenia Ngai. Atĩra mũndũ ũcio ũngĩ ona wagũka no gũgũkwo na no gũkũinwo. Haleluya. Ingĩaga kũhunjia no gũkũhunjio. Bwana apewe sifa. Ingĩaga kũhoya kũrĩ marĩ irĩma-inĩ na no marahoya. So ndũngĩhenia Ngai. Amen. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, be a vessel of honor. But kuna mambo unastahili kuangalia. Bwana wetu apewe sifa. Semeni amen. Na there are so many different kinds of vessels. Hiyo tumeona katika verse 20. Hiyo ni point number 3, verse 20. So many different different types of vessels. The house represents the household of God. Bwana apewe sifa. Ukiwa hapo unajiuliza, what kind of a vessel am I? Unajiuliza, mimi nakuwaka chombo cha aina gani katika nyumba la Bwana? Ninastahili kufanya nini nijenge mwili wa Kristo? Kwa maana hiyo ndio kazi ile kubwa tuko nayo. Bwana wetu apewe sifa. Am I available and useful to the master? Bwana, si unaona sasa angĩkorwo twĩ indo nyingĩ cia wĩra wa Ngai rĩ, kĩũria kĩrĩa ũrabatara kwĩyũria rĩ, nĩ tũkĩyũririe harĩa mbere, do I belong to God? Bwana apewe sifa. Am I living as a vessel that God can use? Rĩu verse 20 atũbundithia atĩrĩrĩ, what kind of a vessel are you? Wewe ũkoragwo wĩkĩ? Wewe ni chombo gani katika nyumba la Bwana? Mwathani arogocwo. Ndũrie mũndũ ũcio we ũkoragwo wĩkĩ? Kuna mwingine hapa hata hajijui. Bwana apewe sifa. Unakuwaga nani wewe? Wewe unakuwa chombo gani? Okay, number 2. Am I available? Unajua unaweza kuwa chombo ambacho hakipatikani. So you become empty. Unakaa huku hivi hausaidii kanisa. Hausaidii mwili wa Kristo. Lakini am I available and I useful to the master?
Amen. Tuko na chombo za aina nyingi sana. And God can use any vessel atimize mapenzi yake. Bwana yetu ni sana. Atimize mapenzi yake. He can use a preacher, a giver. Hallelujah. Anaweza tumia watu wengine wanaitwa nini? A worshipper, an intercessor. He can use any vessel that is available. Bwana ni atukuzwe. Availability in the church, in the kingdom of God, matters a lot. Na hiyo ndio itakusaidia uende mbele ama ukae to one level. Hallelujah. So ni vyema kuangalia hiyo mambo yote. Number 4. Verse 21. Yeah, sasa verse 21 ndio inatufundisha habari ya siri. Kila chombo ielewe siri. Inasema ya kwamba verse 21, basi ikiwa mtu amejitakasa. Amen. So ukitaka kuwa chombo cha heshima, number 1, sanctify yourself. Safisha moyo wako. Takasa maisha yako. Bwana atukuzwe. Hiyo ni chombo itakuwa ya heshima. If anyone cleans himself before a vessel is used, it must be clean. Mwathani arogocwo. Ndio chombo yeyote itumike. Hata wewe kwako kwa nyumba hauwezi tumia chombo iko na uchafu. Si ni kweli? Lazima uoshe hiyo chombo. Bwana Yesu apewe sifa. So you must be clean. Na kuna ile mambo imeandikwa how to be holy, how to cleanse yourself. Bwana Yesu apewe sifa. So lazima ujue chombo chochote ndio kitumike, lazima kiwe safi. God requires clean heart and a clean life. Hallelujah. Mungu anataka mioyo misafi na maisha safi. Bwana atukuzwe. Kuna neno nilisomea watu wa kanisa na niliandika hapa nikasupport na hiyo verse naye. Namba 1 ile nimesupport naye ni Psalms 51 and verse 10. Create in me a pure heart. Hallelujah. So kwa sababu Mungu anataka a clean heart, a clean life. So unamwambia Mungu, create a pure heart in me. Bwana Yesu apewe sifa. So hiyo ingine nilisupport naye ni Hebrew 10, Waebrania 10 verse 22. Hapo B. Sisomi yote, lakini hapo B inasema ya kwamba having our bodies washed with pure water. Yako inasema hivi ya Kiingereza. Bwana wetu ni sana. Washing and having our bodies washed with pure water. Hiyo ni Hebrew 10 verse 22b. Usome hapo yote, hapo nimeshika hapo kabi. Bwana atukuzwe. Imesema having your bodies washed with pure. Ambia mwenzako kuoga ni vizuri. Na umwambie na maji safi. Na si kuosha moyo, mwambie mwili. Haleluya. Ndumwire gwithamba mwili. Tondu wewe ni chombo. Na Mungu anataka a clean heart and a clean life. So lazima uoshe mwili wako. So wale wanasemaga ya kwamba sitaki kuchelewa na kanisa Sunday, ati unaoga leo. Uoge leo, ati ukiamka kesho ni kwenda kanisani. Hiyo ni marufuku ukikuja mbele za Bwana. Kama kuna kitu Mungu hataki kusikia ni jasho. Hataki kusikia ati jasho, ati hapa, ati jasho. Kwa nini tunawekaga maua kwa madhabahu? Ushawahi fikiria nini? Eh? Ya nini? Ndio, alafu inakunywa ile jasho inatoka ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Niliambia watu wachache siku moja, nilikuwa napenda sana kuenda maushirika nikiwa kijana. Nikitoka kwa kibarua napata nyumbani hakuna maji. Naoga na maji ya vyombo. Ukoya maĩ maitũ ũgacunga na gĩcungi ũgethamba maitho na magũrũ no ndũrĩthamba mwĩrĩ. Haleluya. Alafu ukihaka Arimis unaenda ushirika. Bwana apewe sifa. Wacha tufike pale. Ndio wacha nini waambie kile kinafanya Mungu ashuke ni usafi wa moyo na mwili. Mwathani roho. Moyo na mwili. Sasa tukienda pale tumeimba, tumeimba, tumeimba. Hebu tuambiwe na mchungaji, inueni mikono juu.
Nĩkĩ gĩkuma hau? Bwana apewe sifa. Nĩkĩ gĩkuma hau? Gĩko kĩrĩa mũnungo ũrĩa ũkuma hau. Ona Ngai ageria gũcera ngwatanĩro ĩyo ndangĩũka. Tondũ onawe nĩ ũraigua onawe nĩ stress wĩ hau. Haleluya. Ũraigua nawe wĩ stress. He mũndũ haha ũranunga ũru. He mũndũ ũranunga ũrageria kũhoya. Ah. Makenja karima na magathika. Amen. Haleluya. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩthambia ngoro na mwĩrĩ. Si ati tukiinua mikono hapa, ile harufu inatoka hapa mpaka yule ako karibu na wewe, unaona anaanza kuenda kando. Ni kuomba anaomba. Na utie kuhoya ahoya. He kĩndũ arorĩra. Bwana apewe sifa. Rĩu ũngĩenda Ngai agũcerere, wĩthambe ngoro na wĩthambe mwĩrĩ. Akĩrĩ Bible yauga, have you washed your body with pure maĩ matheru? So we wĩthambaga Saturday nĩgetha Sunday. Nĩ marubuku gwĩthamba nĩ Sunday kĩroko. Haleluya. Na wauma kanitha ũgathiĩ gwĩthamba. Ona Bible yugaga twarĩkia kũhunjia tũcenjie nguo cia kĩgongona. Haleluya. Wĩthambe mwĩrĩ na mwĩthambe ngoro na maĩ matheru nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Haleluya. Bwana kaa na uchafu hapa. Ah, Bwana apewe sifa. Kĩ Ngai auga tuikare ũguo. Ũũ. Mwathani arogocwo. Yandĩkĩtwo atĩ Ngai auga tuikare ũguo tũtagwĩthamba. We tathiĩ ũtherũkie maĩ wĩthambe. Bwana apewe sifa. Number 5. God wants you to be a vessel of honor. A vessel of honor is one that brings glory to its master. A vessel of honor. Anajaribu juu na chini aletee master wake utukufu. No ti kwĩyambararia gũkũ na kwĩgocithia gũkũ. Mwathani arogocwo. But a good vessel inajaribu ilete utukufu kwa Mungu. To the master, who is our master? Our God. Ametuaminia. Haleluya. Ametuaminia hizo vitu. Ndio anatuita sisi ni chombo. Si mnajua maandiko inasema hata wewe ni shamba. Tukianza kuangalia vile shamba inakuwaka, wengine hapa mtatoroka. Bwana atukuzwe. Lakini hatutaki kuongea, tunaongea habari ya shamba. Lakini Biblia inasema wewe ni shamba, hata wewe ni mgunda. Mwathani arogocwo. So ni vyema kuangalia. A vessel of honor is one that brings glory to its master. Mungu anapokuangalia hivi, je, anaweza pokea utukufu kutoka kwa chombo chake? Ni vizuri kuangalia hivyo. Bwana arogocwo. Sio kusema tu tunafanya kazi tu unakaa hivyo tu, lakini ni vizuri kuangalia. He kindu ndanengera Ngai. Kĩogoci Ngai wakwa ndakũnengera. Bwana wetu apewe sifa. Because unakaa ukijiuliza, Ngai no anjĩhoke. Mwathani arogocwo. Ngai no anjĩhoke. Ngai no ehoke ciugo cia kanua gakwa. Bwana wetu apewe sifa. Ngai no ehoke. No ehoke mbeca ciakwa. Ega kura kwĩ mbeca itakinyanagĩra kwa Ngai. Kuna pesa Mungu hawezi kubali. Hata kama mnaonaga tukitoa hapa. Ni ũrĩa tũtendaga gũta tũkĩmwĩra tondũ mwerũ haha mũgathikĩrĩria he kairĩtu kena haha mũrĩmo. Bwana apewe sifa. Ndĩmũkĩrĩ he kairĩtu kena haha na haha mũrĩmo. Getagwo atĩa? Ciũa. Eh? Ii ciũa Oakland. Mwathikĩrĩria na hau mũgũthĩna ũrĩa mũtarĩ muona. Nĩ wega gũkũranaga mĩgambo ya Ngai na mĩgambo ĩrĩa yumĩte kĩ. Bwana wetu apewe sifa. Rĩu rĩ, Ngai no ehoke mbeca ciaku. Mwathani arogocwo. Aga kwĩhoka nĩkĩ mbeca icio ciaku. Bwana wetu apewe sifa. Tuangalie hiyo maneno katika jina la Yesu. Bwana wetu ni sawa. Ngai no akwĩhoke hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ mũndũ ũngĩ ũrakuona. Sisi ni wachungaji. Tunawachungaga hapa ushirika na Sunday. But all the rest of the days, who is your shepherd? Okay, Ngai no akwĩhoke ona hatarĩ mũndũ ũngĩ ũrakuona. Ĩka kwĩyũragia ciũria icio nĩgetha ũkanengera Ngai ũgoci. Bwana wetu apewe sifa. Ngai no akwĩhoke kana Ngai no agũtũmĩre ũrathime mũndũ ũngĩ. Bwana apewe sifa. Kĩrathimo kĩu gĩaku no gĩtĩkĩrĩke.
Lakini Biblia imetuambia ya kwamba kila mtu akijitakasa na kujitenga na hao atakuwa chombo cha kupata heshima. Haleluya. You can become a vessel of honor ukifuatilia hiyo maneno yote katika jina la Yesu. Mwathani torogoco. Ukifuatilia hiyo maneno na uelewe kile kitu uko nacho ndani yako si yako, si ya kujifurahisha, si ya kujipendekeza, si ya maringo. Haleluya. Ni ya kujenga mwili wa Kristo. Haleluya. Na kujenga kanisa la Bwana na kusaidia mchungaji mahali hapa. Haleluya. Sio kukaa hapo, unakaa hapo wewe unasaidia kama mchungaji na nini? Amen. We have haleluya. Biblia singependa kuingia sana kwa sababu naona niko na dakika 3. Bwana wetu apewe sifa. Singependa kuangalia mambo mengine, lakini ukiwa hapo wewe ukiwa chombo unasaidianga mchungaji na nini katika hii madhabahu? Ama ni kuongeaga tu habari ya mchungaji? Bwana yetu ni sawa. Amen. Hautaki kusapoti hata mchungaji, hautaki kusimama na mchungaji, hautaki kusimama na nyumba yake. Amen. Ni vile sina wakati, lakini Ezekieli inasema ya kwamba anayebariki mtumishi wa Bwana anakalisha baraka kwa nyumba yake. Hiyo ni Ezekiel, I think Ezekiel 40. Hapo 31 ukienda kuisha. Bwana yetu ni sana. Anayebariki mtumishi wa Mungu anakalisha baraka kwake. So kama hauangaliaji mtumishi wa Bwana, baraka lazima ziondoke kwako. Lakini ukianza kwenda kumwangalia, Bwana apewe sifa. Lazima uwe na baraka kwako. Ningekuwa na time tungeongea mambo mingi sana, lakini najua ya kwamba hiyo neno tu kidogo limekusaidia na kuna kitu umeshika. Si ni kweli? Kuna kitu umeshika. Amen. How to become a vessel of honor. Na hiyo mambo yote tumesoma hapa, na najua nimeona wengine wako na vitabu hapo wameandika. Uende ufanye study yako, urudie hiyo mambo yote, ujiangalie, alafu ukiona mahali umepotoka, simama vizuri. Bwana apewe sifa.
15 minutes.
Ni, eh?
15 minutes ni sawa? Dakika 15.
Oh, ninaambiwa niongeze 15 minutes. Bwana.
Na nusu.
Si ni kweli? Bwana apewe sifa. Ndio tutoke hapa tukiwa tumefanya nini? Tumebarikiwa na tumemalizia. Unajua niko tuite point mbili. Bwana apewe sifa. So kwa sababu another time kama hii kupatikana inakuwaga shida. Bwana ni roho. Lakini ni vizuri kutumia time ile iko katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. So nimesema ya kwamba tulikuwa tumesema a vessel that brings glory to its master. Hallelujah. Hiyo ingine ilikuwa ni ya sita. Ilikuwa inasema hivi: God wants you to be useful. Ngai arenda utumike. Bwana Yesu sana. In the same verse, 2 Timothy chapter 2 verse 19 to 21. We are in verse 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Hallelujah. So siri hapa ya kila chombo hapa, all of us we are vessels. But the secret is to sanctify and to separate yourself. Hallelujah. Yaani unajitenga na vitu zingine, unajitenga na watu wengine. Wale unasikiaga wakiongea mabaya ya mchungaji, unasikiaga wakiongea mabaya ya kanisa, jitenge na hao, utakuwa chombo kizuri. Hallelujah. Takasa moyo wako, na si moyo peke yake, takasa hata mwili wako na maji safi. Then you become a vessel of honor. Hallelujah. Yaani ukitembea hivi watu wanakuangalia tu hivi. Unajua mimi huwa ninaingia gari, kuingia tu gari tu hivi. Kama saa hii nikikuja, nimeingia tu gari hivi.
Nikaona mtu mmoja kwa gari ameanza kuongea na ni mrefu. Ameanza kuongea peke yake, peke yake. Akasema ya kwamba wanakulikana na ũrĩa ehumbĩte, huyu ni mũhunjia, huyu ni mũhunjia. Na sikumwambia hata sikuongea na yeye. Bwana pesa. Lakini kuingia tu. Mimi hata huwa ninaongea, kuongea tu peke yake. Mtu ananiuliza, na wewe mũhunjia wewe. Kuongea. Okay. Wewe sasa uko hapo. Bwana pesa. Ukiingia kwa gari watu wanasemaka wewe ni nani? Amen. Hata sio kwa gari, kwenu. Kwenu, mahali umezaliwa kwenu. Okay, wangapi wanajulikana kwao wameokoka? Kwena angĩ matoĩkaine ona kwao. Amen. Wengine uko na ushuku na watu wenu. Bwana apewe sifa. Ni vizuri kujulikana hata kwenu wajue. Bwana apewe sifa. Kwetu wanasemaka mpaka my relatives wanasemaka ithuĩ nĩ tũkoragwo na mũhunjia. Na nĩ a makanitha mangĩ, no nĩ tũkoragwo na mũhu. Haleluya. Unajulikana hivyo. So we jitakase na ujitenge, nawe utakuwa chombo cha kupata heshima. Utaheshimika kwenu. Wacha hivyo wanakudharau hivyo. Wewe fuatilia hii mambo yote. Wewe ukae vizuri hata ukiingia mahali. Jamani, hata kuvaa, vaa vizuri ukienda mahali. Haleluya. Vaa vizuri, tengeneza kanywele vizuri. Amen. Nyoa vizuri. Wewe ukiingia mbele za watu wanasema na kweli huyu mtu sijui ni nani, lakini naogopa hata kumuongelesha. Lakini ni vile umejiweka. Bwana apewe sifa. No kũrĩ ũngĩkumagĩra o ũguo. Haleluya. O ũrĩa auma mũgũnda tũgoce Ngai. Bwana apewe sifa. So God does not save us only to sit in the church. Ngai ndatũhonokirie o nĩgetha tũikarage kanitha-inĩ ĩno. Kũrĩ andũ mokaga gwĩkĩra gĩtĩ hihi kĩrĩa ũrugarĩ. Haleluya. Kwetu tunaambiaga watu church ya kwamba mimi sina washirika. Amen. The Bible says that we are the co-worker. Amen. We are the co-worker in the kingdom. Imagine umepewa nafasi ya kufanya kazi na Mungu. Alafu wewe unasema ya kwamba niĩ ndimenya ũrĩa ngoragwo ndariĩ, njũkaga gũikara thĩ thikĩrĩrie. No wega. Tondũ ũkĩrora bado pati cia mwĩrĩ wa Kristo, Mwathani arogocwo. Kũrĩ na andũ angĩ makoragwo mahana mbaru. Bwana apewe sifa. Kwĩna angĩ makoragwo mahana mbaru. Amen. Mbaru ona ũngĩmĩra pastor nĩ mũũru, ndĩiguaga. Haleluya. Lakini mwingine wacha awe mkono, aone pia ametoa sana. Unajua mkono ni kutoa. Ati ametoa sana, kare ni kutoa kundu kuu. Niki atumire Ngai agũtue chombo ya kutoa. Alafu wewe unaangalia mwingine na ni bafu. Bwana pesa. So Ngai ndakũhonokirie o ũikare thĩ kanitha-inĩ. Niĩ nyendaga gũthiĩ kanitha ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Njũĩ o ũguo. Ngocage. Okay, after that, Bwana pesa. After that, Revelation inasema namna gani? Yesu anakuja akiwa ameshika ujira, akilipa kila mtu kulingana. Okay, kazi yako ni gani? Ndio ulipwe. Na andũ marehire thĩna. No nĩ marenda kũrĩhwo no gũtirĩ ũndũ mekĩte. Tũthiĩ ũikare kwa mũndũ mũgũnda akũhe kĩbarũa ũikare thĩ. Alafu thaa 7 yakinya atĩ ha ũrutĩrwo. Utolewe wapi? Amen. Si ufanye kazi ulipwe. Hata kwa Mungu fanya kazi upokee. Maandiko inasema Mungu wenu si mdhalimu, haisahau na ile kazi yote ume. Bwana apewe sifa. So he saved us so that we can serve his purpose. Hallelujah. Ametuokoa ndio tuweze kutumika to serve his purpose. Kila mtu ako na kusudi la Mungu hapa. Mwathani arogocwo. Ndamũhunjĩria wega? Nĩ mũraigua wega? Bwana apewe sifa. So in the book of Ephesians chapter 2 verse 10. Hiyo ni kusupport. We are created in Christ Jesus for good work. Bwana apewe sifa. We are created in Christ Jesus for good work. So everybody is created. Mwathani arogocwo. Tondũ wa wĩra.
Ũthamaki-inĩ wa Ngai kũhetũkĩra Kristo. Mwathani twarogocwo. So kama we ni chombo, kuna kitu Mungu ameweka ndani. Hiyo kitu Mungu ameweka ndani, wacha kianze kufanya kazi. Ndio ukifika pale kwa kiti cha Mungu aone ni nini atakulipa. Amen. No kũrĩa angĩ makeraga Ngai, nĩ tũĩ Ngai warĩ mũndũ mwĩĩ, atĩ ũgethaga kũrĩa andũ maragia ũru mũno maragĩria nginya Ngai ũru. Bwana apewe sifa. Rĩu to kwarĩria andũ ũru, kwarĩria nginya Ngai ũru. Ndũĩ Ngai ũgethaga kũrĩa Mwathani ahandĩte. Haleluya. Nĩ mũgakĩonana nake kũrĩa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana apewe sifa. So make yourself available to God. Make yourself available to God. The last one. Be prepared for every good work. Hallelujah. Be prepared for every good.
Good work.
Bwana apewe sifa. Atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa kikufaasho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Hallelujah. How do you prepare yourself for a good work? Amen. Kuna mtu hata kuprepare yeye mwenyewe aende kanisani inakuwa ngumu. Bwana yetu ni sana. Unajua ya kwamba you need to prepare yourself from Monday. From Monday. Ndio ikifika Sunday asubuhi you are totally prepared. Wewe ni kuamka, mawazo yako inafikiria nyumba ya Mungu, inafikiria vile mtaenda kukutana na Mungu. Amen. No kũrĩ ũguo auma kanitha harĩa aiga Bible akamĩririkana Sunday kĩroko. Ĩni ũrĩa gũthũkire. Bwana apewe sifa. Ĩni ũrĩa kũritũhire, mũtu nĩ wagire. Amen. Maũndũ nĩ maritũhire. Rĩu time ya gũthoma kiugo, kwĩharĩria. Unajua ya kwamba hata kutoa sadaka unafaa kuanza kujipanga Monday. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Mungu akikupatia kazi, amekupatia kazi Monday, Mungu anajua kuna kitu yake.
Amen.
Ukienda kibarua ulipwe 500. Number one, kile Mungu anaangalia by 10%, 50. Hallelujah. After that, anaangalia sadaka. The same money. After that, anaangalia kitu kinaitwa thanksgiving. Unastahili kujitayarisha from Monday. Every day unaweka kitu ya Mungu. Every day ukifika Sunday hapa, sio kukuja kutoa 50, unakuja wiki nzima ũrakutĩra Ngai 50 na nginya tithe yake ũrĩte. Bwana apewe sifa. Nĩkĩo nda irarehe thĩna kũrĩa indo cia Ngai. Na rĩu tũragethire mbembe, nĩigana mararehire magetha ma mbere. No nginya mũndũ ũcio ũkĩhanda rĩngĩ wae kũruta irio wega. Haleluya. Amen. Aingĩ ũguo nĩ tũrĩithagia. Rĩu akĩrathimwo nĩ Ngai na kabũri kega. No gaciara ka mbere, thengio Ngai. Na ti gaku. Every firstborn. Nĩ yao. Bwana apewe sifa. Ndĩ na ndagĩka 6. Mwathani arogocwo. Every firstborn ni ya nani? Ni ya Mungu. So how do you prepare yourself? Nĩgetha mũcemanie na Ngai. Mwathani arogocwo. Okay, tondũ atumia nĩ mũthiaga nginya ikundi rĩ cia kũgũranĩra ikombe, thani, iciko. Haleluya. Ta rĩu he mũndũ haha rĩngĩ mũrathire ngurubu, ũrathimwo na ikombe na thani cigana? Na thani igĩrĩ. Na thani kwĩna ikombe cigana? Nĩ 12 kana nĩ ithathatũ ithathatũ? Nĩ 12. Okay, 10% ya icio 12 nĩ kĩ? Nĩ gĩkombe kĩgima na kĩ? Nĩ warehire. Okay, nĩ ikuĩte kana itikuĩte? Nĩ ikuĩte. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi. Amen. Rĩu ngwĩciria 10% atĩ no mbeca. Kĩndũ gĩothe wĩnakĩo nyũmba gĩkinyĩte 10, mwambie kũrehe Sunday. Rũciũ wa kũndũ waruta 10% ya indo iria mwĩnacio nyũmba, nĩgetha mũtige kũraga indo cianyu nyũmba. Ũthiĩ ũtare iciko 10, gĩakinya gĩa 10 ũrehe. Tiga kũria ndatwara gĩkĩ gĩgwĩka atĩa nyũmba-inĩ, rehe, nĩ ũkuona ũrĩa gĩgwĩka. Yona nguo. He mũhunjia ũmwe ndathire kũhunjia gwake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ena nguo, ena shati 70. Mũhunjia ena shati 70.
Ndamũrire kĩũria kĩu na ndiamwĩtigĩrire. Ndamũrire kĩũria atĩ ndutĩte 10%. Ngĩnjĩra rĩu Ngai cati mũgwanja rĩ igũthũkia iria ingĩ enacio hau ũguo. Bwana apewe sifa. Tandĩkai na icunjĩ cia Ngai cia 10. Malaki ũthome nĩ ĩrĩ irathimo ciandĩkĩtwo hau ũguo. Just that verse.